Bana, siku ya kesho Vodacom Premier League inaenda kuendelea, hususan katika viporo ambavyo Simba Sport Club walikuwa navyo. Kiporo cha kwanza kabisa ameweza kukipiga dhidi ya Dodoma Jiji FC, mchezo ambao ulikuwa na ushindani mkubwa kwelikweli, mchezo ambao uliwapa homa sana wanamsimbazi, wakahisi kwamba zile pointi tatu wataziacha katika jiji la ardhi ya Dodoma, lakini haikuwa hivyo tu mara baada ya Bernard Morrison kuhakikisha anasimamia magoli yote mawili. Goli la kwanza likipigwa na Meddie Kagere, asisti aliweza kuitoa BM3, namzungumzia Bernard Morrison, lakini katika goli la pili aliweza kulifunga yeye mwenyewe. Hivyo basi maamuzi ya Bernard Morrison aliamua Simba Sport Club kuondoka na pointi tatu muhimu katika ardhi ya Dodoma. Kiporo cha zabibu kikaweza kulika. Vipi kesho watalamba kiporo cha lambalamba? Azam FC atakuwa na kipiga dhidi ya Simba, Simba Sport Club akiwa ni mwenyeji wa mchezo huo. Mchezo huo ulipangwa kupigwa saa 1 kamili za jioni katika uwanja wa Azam. Lakini iliweza kuahirishwa na mchezo huo basi umeenda kupigiwa katika mishale mingine kabisa, ambapo Simba na Azam siku ya kesho watakipiga saa 10 kamili za jioni badala ya saa 1 kamili za jioni, ambapo bodi ya ligi inapenda kukutaarifu kuwa mchezo tajwa sasa utafanyika tarehe 7 mwezi wa pili 2021 katika uwanja wa Benjamin Mkapa saa 10 kamili za jioni badala ya saa 1 kamili za usiku kama ilivyokuwa awali. Sababu ya mabadiliko hayo ni kuwepo kwa changamoto za miundombinu ya uwanja zilizoathiri uwanja wa taa, ambapo tunajua haiwezekani kabisa mchezo kuchezwa bila taa. Na mchezo huu kumbuka, Simba Sport Club ndiye mwenyeji, na angekuwa ni Azam basi mchezo ungepigwa katika viwanja vya Azam Complex, lakini mchezo huu hautapigwa tena saa 1 za jioni, badala yake utapigwa saa 10 kamili za jioni kutokana na changamoto ya uwanja, taa hazipo sawa, miundombinu hiyo ya taa haipo sawa, hivyo basi mpaka kuweza kurekebisha na kuwa tena sawa, basi itaweza kuchukua siku kadhaa. Hivyo mchezo hauwezi kuahirishwa kutokuchezwa kabisa, badala yake wamehairisha muda na umesogezwa mapema zaidi, badala ya usiku sasa utachezwa jioni. Hayo ni mabadiliko ambayo Dream Online TV tumeona ni vyema ukayapata mubashara kabisa na sisi. Endelea basi kuifuatilia. Kama ulikuwa umejiandaa kutazama mchezo saa 1, usije tu ukaluzi. Mchezo utachezwa saa 10 kamili za jioni, na hayo ni mabadiliko yaliyofanywa na bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Bana, mchezo huo, hebu niambie unahisi mchezo utakuwa vipi hapo chini kwenye comment section. Lakini nitakuacha na hizi tambwe za hapa na pale za uongozi wa Azam. Wameweza kutoa ya kwao moyoni. Kila mmoja lazima ajinadi. Hakuna mtu anayekaa kwenye press na kusema kwamba mimi nitaenda kufungwa. Kila mmoja anaingia uwanjani kuhakikisha dakika 90 anaweza kumfunga mwenzake. Sasa karata yako unaitupa wapi? Unaitupa kwa Simba Sport Club ama unaitupa kwa Azam FC? Niachie comment hapo chini. And then pia mimi nitaweza kupita nazo katika story zinazofuata. Sports Lady Rehema Hamisi, Dream Online TV.
Coach, timu yako baada ya mazoezi yote yaliyofanyika kipindi hiki iko tayari kwa kiasi gani kuwakabili Simba kesho?
Kwanza ni jambo la muhimu tumshukuru Mungu kuona hali ya maandalizi ilikuwa nzuri mwanzo mpaka leo mwisho tumemaliza ya leo asubuhi kwa kuandaa maandalizi ya kama ya mwisho mechi ya kesho ya Simba. Timu iko vizuri kwa kila kitu, tumejaribu kiseti vizuri. Tuna imani kwamba kesho tumetayarisha kitarudi, wachezaji wana lazima waturudishi watupe nacho kisi tumekitayarisha, na imani mambo yatakuwa mazuri.
Timu imeandaliwa kwenda kucheza possession game, counter attacks huku ikicheza low blocks, au mostly itakuwa inajilinda sana katika mchezo huu, kwa maana kwamba mmetengeneza timu ya namna gani?
Kwenye mpira kuna mpira na mambo mawili. Kuna kuwa na mpira lazima tushambulie. Hakuna swala la possession linakuja mara nyingi linakuja baadaye, ila kila mtu anahitaji. Kama sisi tumeandaa kushambulia, tutafute matokeo. Ikiwa tutapoteza mpira, ni lazima, ni jukumu la kila mchezaji kuja kukaba, ni lazima, ni jukumu hilo. Na mpira wa leo wa kisasa unayo mambo mawili, lazima tukiwa na mpira tushambulie, Tukiwa tuna mpira lazima kila mtu arudi ku defend. Hatuwezi kubaki nyuma, hatuwezi kudefend chini, ni lazima tutahakikisha tumedefend juu ili tutafute matokeo mazuri.
Kwa ambapo umeiona Simba siku zote ambayo inacheza, ni kitu gani ambacho unasema hiki ukiingia kwenda kwa kamata eneo hili Simba wamekwisha?
Yes, Simba wana timu nzuri, wana timu nzuri ukitazama kwenye walianza ligi na wenyewe mashindano ya kimataifa, ni timu wanacheza vizuri, ila kuna kuwa vizuri na kuna matatizo wanayo. Sasa ile matatizo wanayo sisi tumeyafanyia kazi na imani kwamba kwanza tutakataza ni kuwakataza kucheza, kama tutajaribu tukataza kucheza vizuri, tutamiliki tupate mpira na sio muda mrefu tutakuwa tumefaulu na imani mambo yatakuwa mazuri, tutakamilisha mambo yetu.
Kikosi chako kina mapungufu yoyote?
Swali la mapungufu leo nisema kwamba hakuna mapungufu, kila mtu yuko vizuri. Wachezaji wote wamesajiliwa kwenye timu, kwenye tumeanza dirisha dogo, wako vizuri, wote wako tayari kupambana na imani mambo kila mtu anajitoa 100% ili tufanikishe, tuhakikishe tumepata matokeo mazuri.
Ni mechi ya kesho, unajua ati iye mechi ya kwayo iko ngumu, but sisi sa wachezaji tumezipanga vizuri, mechi ya kesho itaenda kupambana, cause unajua msimu hii imepita yote Simba imetufunga mechi zote, so kesho mechi mpya kwa sisi, so tutapambana. Result Mungu ndiye anajua na result za kesho, but sisi wachezaji tumefanya mazoezi wote, mtu kwa sawa kucheza mechi ya kesho, so tutaenda kesho kupambana.
Mchezo wa kesho ukiacha tu kama mchezo wa kawaida wa ligi, lakini una maana yoyote kwa maana kwamba kama mkishinda unafufua matumaini ya kwenye mbio za ubingwa?
Yeah, course mechi ya kesho if tukapata win inabadilika kitu nyingi, kutabadilika kitu nyingi cause unajua kuti mchukue bingwa inafaa kuti mkamate win ku timu hizi kubwa kama Simba, Yanga, but sasa hivi tunaangalia mechi ya kesho ya Simba.
Kuna wakati tunapoteza mechi nyingi msimu uliopita, kuna kitu gani ambacho kwenye timu hakikuwepo labda safari hii kipo kinatia matumaini kwamba matokeo yatakuwa tofauti?
Msimu umepita wote, mtu umepambana vizuri, tumepambana sa wachezaji, but matokeo unajua mpira wote, kuna mechi mnapambana mnafungwa, kuna mechi mnacheza mbaya mnakamata win. So sisi kama wachezaji, zote mechi zimepita za Simba zile tumecheza tumepambana, but matokeo ndio yametokea mbaya.